Maisha ni safari na vyombo vya usafiri katika safari hii ni tofauti tofauti. La mno katika safari hii ni kuamua ungependa kwenda wapi, ungependa kwenda vipi na ungependa kufika saa ngapi. Vile vile watu tofauti tofauti wanalipa nauli zao tofauti kulingana na umbali wa safari yao. Kumbuka katika safari ya maisha unahitaji uangalifu na umakinifu sana ili usije ukaipata ajali barabarani, ajali itakayokufanya ukalemaa au hata kupoteza maisha yako njiani bila kufika ulikokuwa unaenda. Usitamani njia za mkato au vyombo viendavyo kasi katika safari hii, kwani ndizo hatari zaidi. Chukua muda wako katika safari hii na uchunge usije ukasinzia, ili kile kilicho chako kisije kikaibiwa. Safarini utakutana na watu wengi wa aina tofauti tofauti. Barabarani utakutana na watu visirani. Iwapo utatumia muda wako kubadilishana maneno nao au kushindana nao, basi utapoteza dira ya safari yako na kukatiza safari yako basi kufika pale ambapo ulikuwa ukienda. Safarini vile vile utakutana na watu wenda wazimu. Iwapo utatumia muda wako kuweza kuonyesha kuwa wewe ni akili ama wewe ni akili timamu, basi utageuka mwendo wazimu na pasi shaka utaikatiza safari yako moja kwa moja na hautafika kule ambako ulikuwa ukienda. Kwa hiyo usije ukatumia muda wako popote pale barabarani kuonyesha ushujaa wako. Vile vile katika safari hii utakutana na watu wapole. Waonyeshe unyenyekevu, waonyeshe heshima, waonyeshe ama tumia hekima ama waonyeshe busara ulio nayo ili uweze kuandamana nao. Na vile vile utakutana na watu wenye viburi. Tumia hekima kuwaonyesha kuwa safari hii haitaki kiburi bali unyenyekevu. Utakutana vile vile na watu ambao wanajifanya kujua na hawaelewi lolote. Usitumie muda wao kuonyesha kuwa hawajui na wewe ndiwe unajua, bali kubali kuwa wewe haujui ili uweze kusoma zaidi. Kwa maana yeyote yule anayejinyenyekeza na yeyote yule anayejishusha hadhi, basi ndiye huinuliwa hadhi, na yule ambaye anajinyenyekea ama yule ambaye anajiinua hadhi, basi ndiye hushushwa. Siku zote usitamani sana kugeuza dira yako ili kujiunga na yeyote katika safari yake, kwa sababu pengine safari yake inaelekea kule ambapo kuna starehe, bali wewe zidi kuenenda katika njia yako ambayo ulikuwa umeamua ili kufikia hatima yako. Wakati mwingine kile ambacho unafanya huenda uko sahihi, na mara moja unapogeuza dira yako kuweza kujiunga na mtu mwingine katika safari yake, basi utakuwa umepoteza katika safari yako. Usije vile vile ukafanya jambo kwa sababu linafanywa na wengine, bali fanya jambo kwa sababu wewe unajua jambo hilo linastahili kufanywa, na vile vile jambo hilo lina natija katika safari yako na ni chanya kwa ajili ya kesho yako. Kumbuka ya kwamba utakapofeli katika maisha, wale ambao walikuwa kando yako kukupa mawaidha yasiyofaa watakuwa ndio wa kwanza kukucheka. Kwa hiyo usiwasikize sana wale ambao huwa kando yako kujifanya kuwa wanakukosoa na kukuelekeza, bali tamanio lao ni kwamba uweze kufeli katika maisha na kurejea nyuma pale ambapo ulikokuwa. Usiwe mtu wa kukimbilia jambo lolote unaloliona, bali changanua sana jambo na uweze kutathmini kwa makini ili usije ukajipata katika njia panda. Barikiwa sana katika kila jambo ambalo unafanya na uweze kubarikiwa sana katika kile jambo ambalo unajaribu kufanya ili kufanikisha kesho yako. Kumbuka ya kwamba yeyote yule ambaye anafanya jambo lake kwa bidii na kutia bidii zake kila wakati anapoamka asubuhi, unapoamka kukabiliana na jua linalochomoza kila asubuhi kutoka magharibi, basi kumbuka kumuweka muumbo wako ndani ya kila shughuli zako ili uweze kuwa mwenye kufanikiwa na hata kuhafikia hatima yako. Wengi wanakosa kufanikiwa katika maisha maana wanasahau kumjumuisha Elohim katika kile ambacho wanafanya, bali wao wanatamani kufanya mambo yao kivyao. Vile vile wale walio karibu nawe kukukosoa, kukuelekeza na kukupa mwelekeo chanya, usiwapuuze, maana ndio utawahitaji kesho wakati utafeli. Iwapo kile ambacho unajaribu kukifanya kwa sasa kitafeli, basi utawahitaji.
Ili waweze kukushika mkono tena na kukuelekeza tena. Usiwe mwenye kiburi siku zote, usiwe mwenye kujiinua hadhi, usiwe mwenye kuyajua yote, maana kile ambacho unakijua wewe huenda mimi sikijui, na kile ambacho nakijua mimi huenda wewe hukijui. Na iwapo sote tutakuwa wenye kunyenyekea, basi tutaendelea kufunzana ama kufundishana na kuwafikia malengo yetu katika maisha. Usiwe mtu mwenye tamaa sana, bali kuwa mwenye kuridhika na kutosheka kila wakati, kwani anayeridhika siku zote huwa na furaha kila wakati. Hadi hapo sina la ziada kwa leo. Nashukuru sana kwa wale ambao wanazidi kuandamana nami na wale ambao wanazidi kusubscribe, zidi kulike, zidi kusubscribe, zidi kuacha comment yako. Naamini ya kwamba tutakuwa wenye kujengana zaidi na hata zaidi. Najulikana kama Aidan Sharif na tutazidi kukuletea video nyingi kadri na uwezo wetu. Hadi hapo sina la kusema mtazamaji wangu, bali ningependa tu kukuambia kwamba kumbuka ya kwamba makala haya yote yanakuja kwako kwa hisani ya mtandao wa Airtel. Airtel ni mtandao wa kipekee, maana unakupa nafasi ya kubrowse na kuweza kutembelea mitandao kama bazua. Hakuna mtandao mwingine unakupa nafasi nzuri ya kuweza kujivinjari katika mitandao, ya kuweza kupiga simu, ya kuweza kuchati na marafiki kama Airtel. Maana unapobonyeza *544 unapata deals za kipekee ambazo utaweza kufurahia mchana mzima. Airtel pekee ndiyo inakupa nafasi ya kupiga simu mchana mzima kuanzia asubuhi hadi jioni kwa shilingi 10 peke yake. Hakuna mtandao mwingine ulio ama unaokupa nafasi mzuri kama mtandao wa Airtel. Jiunge na Airtel leo uweze kufurahia zaidi. Airtel, the most affordable network. Kwa heri kwa sasa.